Sasa tuone kwamba munkari kama hizi ambazo sisi haki ya watoto wetu imedhalilishwa, mtu mwingine akitokea tukio kama hili, nini ambacho kitatokea? Lakini tujiulize maswali ndani ya nchi yetu, kwa nini kuna matukio ya namna hii? Hawa vijana wananunuliwa, kuna watu ama mtandao unafanya kazi hizi kwa sababu gani? Sababu kijana wenyewe ukimtazama ni wa kawaida, ni wa kawaida, ni Mzanzibari, amezaliwa Zanzibar, lakini je, hiyo courage ya kuwatoga watoto sindano yenye sumu ya namna hiyo ameipata wapi?
Wapi?
Bila shaka ni mtandao ambao unaendelea na kadhia hii ambayo itatuzuru sote Wazanzibari, itatuzuru sote wa Tanzania.
Mrefu.
Kwa hiyo tunaomba ndugu waandishi, haya mambo tuyafikishe, serikali isikie kilio chetu, lakini serikali ione kwamba tuna tatizo la jumla ndani ya nchi yetu katika mfumo wa sheria, katika mfumo wa kusaka haki, katika mfumo wa kuwapatia watu kile ambacho wanastahiki kupatiwa, kwa sababu hatuoni kwa kosa lilivyo kubwa kama hili. Kwanza kesi imetengenezwa ya kawaida mno, ya kawaida mno, inapelekwa mahakama ya mwanzo inapelekwa mahakama ya mwanzo, anakiri makosa, anahukumiwa kwa adhabu ambazo hazilingani kabisa na uzito wa roho ya mwanadamu, hazilingani kabisa na uzito wa athari walizozipata watoto, hata ile kuumwa kwao katika kipindi cha miezi 4 mfululizo.
Hazilingani kabisa.
Tunakwenda kuwachunga watoto na maziwa moja kwa moja na madawa mazito waliokuwa wanapewa hospitali, mpaka tiba ya ukimwi ya kinga, madawa ambayo yaliwayumbisha sana watoto wengine, hata kunyanyuka walikuwa hawawezi, walikuwa hawawezi kabisa kunyanyuka. Mtoto ambaye alikuwa akajikazakaza peke yake alikuwa ni huyu kati ya watoto wote tisa, Lakini watoto wote sita, lakini watoto wote walikuwa dhaifu hali, katika hali ambayo ni mbaya sana.
Sita.
Na mkitaka picha kwa baadhi ya wengine walioathirika, nafikiri tunazo, tunaweza tukawaonesha matuvituvi waliofanya ndani ya mwili, na bila shaka yalitokana na hiyo sumu ambayo walichogwa kupitia kwenye sindano. Kwa bahati mbaya yule kijana aliwahi kukimbia, sisi sindano hatukuipata kwa sababu distance aliyokamatwa ilikuwa ni kama mita 400 na kidogo kutoka pahala ambapo wametenda tukio, lakini aliwahi kukimbia kwa sababu pale palikuwa na watoto wadogo watupu ambao mkubwa wao ndio huyo wa miaka 8, lakini walikuwa wamejaa barazani.
8.
Sasa kilichosababisha sisi tumpate ni kelele zile za watoto baada ya kuwatoga sindano, ambapo mama mtu alitoka ndani akauliza akasema tumetogwa sindano.
Wanalia.
Kwa hiyo huyu wa miaka 8 ndiye ambaye alisaidia kufuatilia barabarani haraka, akasema ni yule pale ameshaingia kwenye daladala. Kwa hiyo dereva daladala akaombwa na Wasamaria wa barabarani waliokuwa huyo, subiri subiri, akashuka, akashushwa kwenye daladala, ndio tukapata kumhifadhi. Sasa tuone kwamba ile ilikuwa ni juhudi tu ya Mungu, lakini alikuwa ameshapenya, na wakati huo alikuwa na uwezo wa kukimbiza na kukitupa kila alichokuwa nacho, kwa sababu aliwakuta watoto wako peke yao. Na hayo mazingira yalivyo, ukiyatazama basi yanaweza kusababisha mtu akaweza kukimbia, kwa sababu ni mazingira ambayo mara nyingi wachezaji wa eneo hilo ni watoto watupu kabisa. Ni nadra kukuta watu wazima, hasa katika nyakati za asubuhi, mchana, jioni. Usiku wanakaa vijana ambao ni wakubwa kidogo. Kwa hivyo naomba kwamba taarifa hizi na kilio hichi kiwafike Wazanzibari wote, lakini zaidi kwa serikali, Wizara ya Wanawake na Watoto, Wizara ya Katiba na Sheria, lakini hasa ofisi ya DPP na wanaharakati watusaidie ili haki ipatikane kwa watoto ambao wameathiriwa.
Afya.
Nashukuru sana.
Mkongwe Azan Zaidi ni mama wa mmoja ya watoto walioathirika. Baada ya kuchukua matokeo ya mpelelezi kutoka bara ya mkemia mkuu, tulikwenda Mnazi Mmoja kule. Baada ya kufika Mnazi Mmoja, wakatuambia kwamba watatu wamedhurika na watatu hawakudhurika. Wamedhurika na nini? Wakasema ni aina ya sumu inayoitwa Odica. Nafikiria katika mitandao mbalimbali mnaweza mkaangalia ina athari gani, kwa sababu Odicap ni sumu ambayo inaua mwanadamu wakati wowote kwa ghafla moja au mnyama. Naruhusu kwamba muangalie katika mitandao yenu nini Odicap. Kwa hivyo katika kesi hii haikuelezewa masuala yote yale ambayo prosesi za uchunguzi wa watoto wetu zimeoneshwa, hazikuoneshwa, na swala hili kabisa limeondoka kutokana na hali hii ya hukumu iliyotolewa na kile sumu waliopewa watoto wetu ni sumu ambayo inaua, na kesi tumeambiwa kwamba ni kesi ya kawaida, na wakati hii ni kesi ya uuaji.